Wa an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala iltafata ilayna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala idha salla ahadukum falyaqul atahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma liyataghayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi fayad'uhu. Muttafaqun alayhi. Wal lafdhu lil-Bukhari walin-Nasa'i. Kunna naqulu qabla an yufrada alayna at-tashahhud. Wa li Ahmad anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam 'allamahu at-tashahhud wa amarahu an yu'allimahu an-nas. Wa li Muslimin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yu'allimuna at-tashahhud. At-tahiyyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Ila akhirih. Hadithi hii imepokewa na Abdullahi ibn Mas'udi, Allah mwenye radhi, amesema iltafata ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitugeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema kutuambia, idha salla ahadukum falyaqul, atakaposwali mmoja wenu na aseme, atakaposwali mmoja wenu na aseme, asemeje? Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Maana yake mtu anapofika kwenye nini? Kwenye tashahud aseme maneno haya. Pale akikaa kwenye tashahud basi aanze maneno haya. Nafikiri ndiyo tunavyofanya sisi pia sote kwenye mswali, si ndivyo eh? Tahiyatu tunasoma hii ambayo zimekuja nyingi hizi sia za tahiyatu zimekuja nyingi kama ambavyo tutaona wanazuoni wanavyosema, lakini wanasema hii ya Abdullah bin Mas'udi huwa asah, ndiyo sahihi zaidi katika riwaya kuliko hizo nyingine ambazo tutakuja ziona huko mbele zimekuja. Lakini hii attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, kwamba maamkizi mema yote ni ya Allah na sala na mambo mazuri yote ni ya Allah. Assalamu alaika, amani iwe juu yako ewe Mtume, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah na baraka zake pia ziwe juu yako. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe kwetu na juu ya waja wa Allah waliowema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nakiri na kubaini kwa ulimi kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Hapa ile tashahudul awwal ndio unaishilia hapa, umswali mtume.
Tumeelewana eh? Ile tahiyatu ya kwanza tuseme kwenye swala gani? Swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi na swala ya isha. Unaishilia hapa, umswalii Mtume. Ama ile ya mwisho kama tutakavyokujaona kwenye riwaya nyingine zinazokuja, ukifika hapo unamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hii hapa ndio inakuwa ni tashahudi ya mwisho, lazima umswalie Mtume na ni nguzo. Maana yake ukiacha swala kama umeacha makusudi, swala haiswi. Tumeelewana eh? Kama ambavyo tutakujaona. Kwa hiyo Mtume anasema mtu akifanya hivyo, maana yake akitoa tashahudi ile alafu akimswalia Mtume, thumma liyataghayyar min ad-du'a ajabahu ilayhi, kisha mtu achague dua ambayo inamvutia, fayaduuhu, aombe. Baada ya tashahudi kumswalia Mtume ile raka ya mwisho, maana yake kisha mtu atachagua dua inomvutia na anaoipenda aombe. Muttafaqun alayhi, hadithi hii amepokea Bukhari na Muslim. Wal lafdhu lil-Bukhari, na lafdhi ni ya Bukhari. Walinasai, na katika lafdhi ya Nasai imekuja Mtume anasema, swahaba anasema kunna naqulu qabla an yufrada alaina at-tashahhud, tulikuwa tukizungumza sisi kabla ya kufaradhishwa hii tashahud kwetu sisi. Maana yake wakiwa kwenye swala watu wanazungumza, walikuwa kama kawaida maneno mengine. Ilipofaradhishwa hii na kulazimishwa juu yetu, tukaacha kuzungumza. Wali Ahmada, na katika riwaya ya Ahmad, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanasema maswahaba kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam allamahu tashahud, Mtume alimfundisha Ibn Mas'udi tashahud, wa amarahu, na akamwamrisha an yuallimahu nnas, awafundishe na watu. Yeye alimfundisha Abdullah ibn Mas'udi tashahud na akamwamrisha pia afundishe watu wengine. Imekuja katika riwaya Imam Ahmad. Wali Muslimin, na katika riwaya Imam Muslim, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuallimuna tashahud, akitufundisha tashahud ambayo ni riwaya hii, at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Ni tofauti na ile iliyotangulia eh? Lakini pia imepokewa hii. Maana yake mwenye kuisoma hii haina maana kwamba amekosea, lakini asah riwaya ni katika hii ya Abdullah ibn Mas'ud. Wallahu a'lam.